Kuwatembelea. Kwa hiyo wanafanya co-parenting nzuri sana yeye na Amina. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri. Hao ndio wasanii wetu wa Bongo Flava.
Tunawapenda, wanasema
Tunaowapenda. Lakini kuna vitu ambavyo Alikiba yeye hafanyi, wao wanafanya.
wao wanafanya. Ni vitu gani tubaki?
Mshaelewa. Mshaelewa.
Watu ni wagumu vichwa vyao.
Washaelewa. Yaani kwa namna hii tu washaelewa.
Kwamba kuna vitu wanavifanya Alikiba haviwezi.
Haviwezi kaka watu. Yeah.
Sawa bwana, ulipandisha pia story ya Chino bwana, na madeni na nini. Watu wengi wanasema Chino ni msanii tajiri sana kwa sasa hivi. Inakuwaje dai?
Na sasa hivi anamsapoti Nuru.
Yawezekana kabisa Chino akawa tajiri wa roho. Mimi ni mtu ambaye sipendi kushadadia mtu anapoanguka. Katika maisha sio ustaarabu kushadadia anguko la mtu. Lakini kwa Chino ni kwamba inasemekana yule mzungu ndo ambaye alikuwa analipia nyumba ile, lile lijumba la kifahari. Na lile lijumba unaambiwa kwa mwezi ni $2,000. Na ilifika time wakapishana na yule mzungu. Walivyopishana mzungu akaondoka, sio akakimbilia Czechoslovakia. Mwisho wa siku akabaki Chino. Mwezi wa kwanza akashindwa kulipa, wa pili, wa tatu, baada ya kodi kuisha. Kakaa miezi mitatu naelekea wa nne, mwenye nyumba akamwambia tafadhali. Kwa hiyo Chino akatoa ahadi kwamba akirudi kwenye show. Mwenye nyumba akaona huyu sio sawa. Akaenda akafunga, maskini ya Mungu. Wadogo zetu wanateseka sana, akafunga ile nyumba. Alivyofunga Chino alivyorudi, akaenda akavunja, akachukua vitu vyake vyote, akahama, kamia maeneo huku Mbezi, sijui anaishi Goba, sijui anaishi Mbezi wapi. Kwa hiyo jambo kama hili mimi naona ni wakati wa kuwaombea wasanii. Ni vijana wadogo wanapitia changamoto nyingi, na sisi kama dada zao, kama mama zao, kiukweli sio mchezo. Mungu afanyie wepesi. Mungu afanyie wepesi. Na unaambiwa mpaka sasa kesi iko mahakamani, na jambo likishakuwa mahakamani tunajua taratibu zetu, hatuliongei sana.
Kesi ya kuvunja.
Na hajalipa kodi pia.
Nimehama huko Damai, lakini nikurudishe kidogo nyuma, maana nimekumbuka moja ya comment ya jana ya shabiki mmoja amesema kwamba hivi, hebu tuwaulize nyie waandishi, mtuambie Ommy Dimpoz huwa ana nafasi gani kwenye pale WCB, sababu haiwezekani yupo kwenye safari zote za Diamond na haendi kwenye show, haendi naye studio, wanasafiri tu, anaenda anarudi.
Marafiki wale. Lakini na yule naye pia ni mwanamuziki, ana hela yake, ujue yule mpambe wa tajiri, ujue yule Ommy Dimpoz.
Marafiki ndio unaenda Ufaransa unalipa tiketi, lakini kufanya show.
Huenda
So anasema alifukuzwa bana, hayuko tena na tajiri,
lakini anaelewana na tajiri. Juzi kati niliwakuta restaurant fulani walikuwa wanapanga mipango yao, wanaelewana tu na tajiri.
wanaelewana
Ommy Dimpoz yuko vizuri tu na GSM, mambo ya walimwengu tu.
mambo ya walimwengu.
Lakini kwamba nini ambacho anakwenda kufanya?
Na iko flight sasa hapa Tanzania tu Ufaransa,
Labda ndio hivyo vitu ambavyo kaka Ali amesema yeye hafanyagi labda. Inawezekana.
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 Kwa sababu tukirudi katika uhalisia wa kawaida, wewe unaweza kukata tiketi ya ndege kwenda Ufaransa kwa ajili ya kusafiri tu na rafiki yako,
Si ndio maana kaka Ali kasema kuna vitu hafanyagi. Yawezekana wale wanafanyaga vitu fulani hivi.
lakini katika uhalisia wa kibinadamu wa kawaida
Yaani ngumu, ni ngumu, labda kuwe kuna utaratibu maalum. Kwenda Kisiju tu kuwasha gari hapa mtihani, sembuse kupanda ndege. Kwa hiyo lazima kuwa na utaratibu fulani hivi. Ya, tuwatakie kila laheri. Tunamwona Diamond amefanya vizuri, show zake zote amefanya vizuri, lakini sasa masikitiko ni kwamba hakuna hata msanii mmoja wa Bongo Flava aliyemwambia Diamond Platnumz kwamba bravo. Inasikitisha, inasikitisha, inasikitisha sana. In short, jamaa ametusua. Na anakuja na reality yake mpya na mastaa wakubwa wakubwa. Diamond katusua jamani. Mimi niwaombe wasanii wa Bongo Flava washirikiane vizuri na jamaa. Jamaa ana kitu. Jamaa ashavuka mambele sana. Wakubali Wakataa. Yaani ukiachana na vile vipilipili vya Zuchu vile alivyoenda kumpokea navyo. Nguo kubwa kubwa sana, ukiachana na vile vitu. Ah, jamaa sio mwenzao.
Ashavuka.
Ashavuka.
Hawampongezi lakini wanacheka tu bwana kwa ile interview kile Kiingereza kwamba huyu ndo msanii wetu tunamsubiria.
Mbona hata hajaongea vibaya? Hata hajaongea vibaya.
Sema swali mara tatu tatu linaulizwa.
Ah, sasa unajua wale English yao ni ile ya slang. Lazima usikilize vizuri sana Kiswahili chetu. Eh? Akija raia wa Kenya hapa ni pata shika. Kwa hiyo yuko sawa. Trust me. Mimi na jicho naona, ni mtangazaji kitambo, muandaaji wa events tofauti, na jicho naona yuko vizuri Nasibu. Amevuka. Ndo ninasema tu tatizo Zuchu, vile vipilipili, zile nywele,
Unamshauri sana Zuchu, hasikii, habadiliki. Unahisi tatizo liko wapi?
Wajua mtoto wangu au mdogo wangu Zuchu ni mgeni wa umaarufu. Trust me, ni mgeni na umaarufu. Nafasi dada Vue. Kiukweli wale watu ni marafiki. Especially Juma na Nasibu. Na Alikiba kweli amewakataa. Tena amesema kwamba haendani nao. Amesema mambo wanaoyafanya yeye hawezi kuyafanya.
Swali liko wapi? Gani haya?
Ah, wale marafiki wana mambo mengi wanaweza wakafanya. Wanaweza wakafanya mambo mengi. Na urafiki wao niwakumbushe tu kwamba ni wa kupitiliza.
Msimu kwamba ni kupitiliza.
Ni wa kupitiliza. Na niwakumbushe tu kwa hali iliyopo kwa sasa. Watanzania twende taratibu. Unaambiwa ukimnanga nanga Jux, Priscilla ananuna, analia siku 6 mfululizo, hali chakula. Kwa hiyo Watanzania ikiungana na mimi pia, twende taratibu. Ila kiufupi tu sijakukera Priscilla na mimi. Kiufupi tu ni kweli wana urafiki wa kupitiliza, urafiki wa maajabu, urafiki wa kutisha, urafiki wa kuogofya. Lakini ndio inavyopaswa kuwa.
Urafiki wao huwezi kulinganisha na watu wengine wowote.
Asubutu. Asubutu. Wale watu. Alafu lakini kuna vitu vingine wanasaidiana vingi. Wanapanda ndege pamoja. Wanasafiri wao wawili tu unakuta au watatu tu. Kwa hiyo
Inawezekana ndivyo alivyo Ali, lakini wapo wanaomtafsiri kwamba Ali kuna namna kama anajisikia, ndio maana pengine hapati pia hata hiyo nafasi ya kuwa karibu na wenzake. Maana hata interview ya jana watu wanamsukuma huko kwenye kwamba ana mashauzi sana.
kaka.